La Yesu unastahili sifa.
Hallelujah. Thank you, Jesus. I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. We're going to continue with our lesson.
Tutaendelea na somo hili sehemu ya tatu.
This is part 3 of our lesson.
Sehemu ya tatu ya somo.
All liars go to hell.
Waongo wote waenda jehanamu.
All liars go to hell.
Waongo wote waenda jehanamu.
You'll find it in Revelations 21 and 8, where the scriptures say not just the other sins that are there, but all liars.
Tutakutana na Ufunuo wa Yohana. Rudia.
Revelations
Ufunuo wa Yohana
chapter 21 and verse 8.
21 mstari wa 8.
Hallelujah.
Haleluya.
All, not some, but all liars.
Wote, sio baadhi.
This is what the Lord say.
Ndicho Bwana anachosema.
Amen. Hey, the Lord is saying
Bwana anasema
it. Amen. Believe God.
muamini Mungu,
Amen. Nothing but the righteous shall see God.
isipokuwa wale wenye haki tu ndio watakapomuona Mungu.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Let us turn our Bibles to Psalms 101, verse 6.
Twende kitabu cha Zaburi 101 mstari wa 6.
Read that, please.
Macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami. Yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia.
Psalms 101, verse 6. Mine eyes shall be upon the faithful of the land, that they might dwell with me. He that walketh in a perfect way, he shall serve me. This is the Lord speaking.
Huyu ni Bwana ananena.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
He's watching those that are faithful in the land
Anawaangalia wale walio waaminifu katika nchi kwa macho yake.
with his eyes. Amen.
Haleluya.
Amen. The Lord is always seeking someone to worship him.
Bwana muda wote anatafuta yule atakayemwabudu.
The Lord is always looking for someone that will stand in the gap.
Bwana anaangalia yule atakayesimama mahali palipobomoka.
Hallelujah. Amen. Stand for holiness.
Amen. Kusimamia utakatifu.
Amen. He's looking for someone like David, a man after his own heart, to do all his will.
Amen. Anamwangalia mtu kama Daudi atakayetenda mapenzi yake yote.
Amen.
Amen.
That he may have come, hallelujah, that he may dwell, that I may dwell with him, that you may dwell with him,
Ili uweze kuishi naye, au mimi na wewe tukaweze kuishi naye na kuwa naye milele.
that you will be with him. Amen. He said, Lord, I'll be with you to the end of the world, the end of the earth.
Mtu atakayesema Bwana nitakuwa nawe mpaka mwisho wa dahari.
Amen. That I'll never leave you nor forsake you.
Amen. Sitakuacha, sitakupungukia.
What a mighty God we serve.
Ni Mungu mwenye nguvu na uweza tunamtumikia.
Amen. He's looking for someone that will walk perfect before him.
Anatafuta mtu ambaye atatembea kwa ukamilifu mbele zake.
Walking in a perfect way.
Atembee kwa njia iliyo kamilifu.
Amen.
Amen.
Like Abraham, Isaac, and Jacob.
Kama Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
And a lot of the prophets that he chose from the womb.
Na watumishi wengi, manabii wengi aliowachagua kuanzia kwenye tumbo la hawajazaliwa.
And you that are filled with the Holy Ghost, that he, hallelujah, that he's ordained to this ministry.
Na yule ambaye ameitwa kwenye huduma ambaye Mungu ameita.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
He, hallelujah, shall serve me, the Lord said.
Amesema atanitumikia, asema Bwana.
Amen.
Amen.
Verse 7, and he that worketh deceit shall not dwell within my house. He that telleth lies shall not tarry in my sight. Read that, please.
Mstari wa 7, hata kaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila, asemaye uongo hata thibitika mbele ya macho yangu.
Amen.
Amen.
Somebody that working deceit, somebody that's working against you in your natural home, are you going to allow them to stay in your home?
Mtu anayekupinga ndani ya nyumba yako, utaruhusu aendelee kukaa kwenye nyumba yako?
No, you got to go.
Atasema hapana, utabidi umwambie, itabidi uondoke.
You lying in my house, you stealing in my house, you got to go.
Mwizi anayedanganya katika nyumba yako, itabidi aondoke.
Amen.
Amen.
Well, God feels the same way about his spiritual house too.
Mungu anahisi hivyo hivyo kuhusu nyumba yake ya kiroho pia.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And here, and he says, hallelujah, that those that tell lies will not be in his presence, will not tarry in his sight.
Amesema tena wale wasemao uongo hawataweza kukaa mbele za macho yake.
He don't even want to look at you.
Hataki hata kukuangalia.
Amen.
Amen.
You lie in court, they don't even want to look at you.
Ukisema uongo kotini, hataki hata kukuangalia na kusikiliza tena.
You have no defense. They look for you to tell the truth. And once you lie to them and they know that you lied, it's over.
Huna cha Kujitetea. Ukishasema uongo kotini hawakusikilizi tena.
But thank God that we serve a God of mercy.
Lakini asante Yesu, tunamtumikia Mungu mwenye rehema.
That if you can repent, amen, not with part of your heart, but with your whole heart.
Ukitubu kwa moyo wako wote, sio baadhi ya moyo wako nusu nusu, kwa moyo wako wote.
A broken heart and a contrite spirit, God said, he in no wise will turn away from.
Moyo mnyenyekevu uliopondeka, Bwana amesema hata udharau, hata upa mgongo wake.
God is a God of compassion and mercy.
Mungu ni Mungu mwenye rehema.
But if you don't, but you come to God, you got to be real.
Ukija kwa Mungu inabidi uwe muwazi, uwe mkweli.
Even when you repent, you got to be real.
Ukitubu inabidi uwe mkweli, mwazi.
You say, God know my heart. Yes, he know your heart because he created it.
Unasema Mungu anajua moyo wako. Ndiyo, Mungu anajua moyo wako, maana amekuumba.
When you hear his voice, harden not your heart, not tomorrow, but today.
Ukisikia sauti yake usiweke moyo wako mgumu. Sio kesho, leo.
Today is the day of salvation.
Leo ni siku ya wokovu.
Not tomorrow, today.
Sio kesho, leo.
You committing sin, you're doing things that are ungodly, and you call yourself a Christian, repent today, right now.
Kama unafanya dhambi na unajiita Mkristo, umeokoka unaenda mbinguni, tengeneza na Mungu leo, sio kesho.
Make it right with God.
Badilika, tubu, acha dhambi leo.
All liars go to hell.
Waongo wote waenda jehanamu.
Amen. Read verse 8, please.
Mstari wa 8. Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana.
And this is the Lord speaking here.
Hapa ni Bwana ananena,
I will early destroy all the wicked of the land,
atawaharibu waovu wote wa nchi, wabaya wote wa nchi, samahani.
that I may cut off all wicked doers from the city of the Lord. Amen.
Haleluya.
God will cut you off.
Mungu atakukatilia mbali.
God will give you over.
Mungu atakukabidhi kwa mharibu, atakuacha.
God will give you up. And why would God give me up?
Kwani Mungu aniache? Unaweza kuniuliza.
Why would God give me over?
Kwani Mungu anikabidhi kwa mharibifu?
Because you cease from sin.
Kwa sababu umeng'ang'ania dhambi.
Your sin is continual.
Kwa sababu dhambi zako ni yani zinaendelea, haziachi.
You're not trying to make any effort to be saved.
Hutaki uokolewe wala hutaki kutafuta wokovu.
Serving the creature more than the Creator, which is blessed forever. Amen.
Unaabudu waumbaji walioumbwa kuliko kumwabudu muumbaji ambaye ni Mungu.
Serving the devil instead of the Lord Jesus Christ that is blessed forever.
Unamtumikia shetani kuliko Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wa kweli.
Amen. Here, you know, Abraham making intercession for Sodom. God sees what we do.
Unaona hapa Abrahamu, neno tunalokwenda kusoma linalofuata, Abrahamu anaomba toba kwa niaba ya Sodoma. Mungu anaona yote yanayofanyika.
God destroyed Sodom and Gomorrah by example.
Mungu aliteketeza Sodoma na Gomora kama mfano kwetu.
The sins that occurred in Sodom and Gomorrah had came up to heaven.
Dhambi zilizokuwa zinafanyika pale ziliinuka kwenda mbinguni.
And what was done then is being done now on a greater scale.
Na mambo yaliyofanyika wakati ule yanafanyika sasa hivi kwa viwango vya hali ya juu zaidi, kwa wingi zaidi.
And in the New Testament it said, and we're going to read it and we're going to get into it, where God had destroyed Sodom, the cities of Sodom and Gomorrah by example,
Na Mungu aliteketeza Sodoma na Gomora kwa mfano kwetu sisi, kwa ajili ya dhambi na uovu.
because of sin and wickedness. Amen.
Amen.
And you say, well, what that got to do with being alive?
Utasema inahusiana na kuwa mwongo?
Because in those cities, they didn't live according to God's way. They lived according to their own way and leaned to their own understanding as to how they should live. But the way they were doing it was sinful before God, that God had to destroy them.
Wakati ule ninasema hivyo kwa sababu wakati ule hawakuishi sawa na mpango wa Mungu wala utaratibu wa neno la Mungu. Waliishi kwa njia ya dhambi, njia ambayo sio ya kweli iliyopewa.
And why would God destroy them? Because we're created in the image of God.
Na kwa nini Mungu awaharibu? Kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Your natural sons and your daughters come to you and curse you.
Hebu watoto wako ulio wazao wanakuja kwako, wanakulaani, wanakutukana.
Your natural sons and daughters come to you and steal from you and steal from your home.
Watoto wako uliowazaa wanakuja kwa mfano kwenye nyumba yako wanakuibia.
Your natural sons and daughters that come from your loins, that come from your body, hallelujah, want to kill you in your own home.
Kwa mfano watoto uliowazaa, kwa mfano kutoka kwenye mwili wako Mungu akakujalia ukawazaa, wanakuja wanataka kukuua hata.
Tell me, what would you do?
Niambie wewe ungefanya nini?
Put yourself in God's position as being the father, hallelujah, of all these children that are disobedient. And what would you do if that happened in your home?
Uone Mungu anajisikia vipi, jinsi ambavyo anatuona sisi wanadamu ambao tunamtendea maovu na kusema uongo na tutii amri zake. Hebu niambie anajisikia vipi?
Amen.
Amen.
Remember in that 111 Psalms, 101 Psalm, verse 7, he said, he that worketh deceit shall not dwell in my house.
Umeona ameshasema atendaye muovu hata ishi katika nyumba yake.
He that telleth lies shall not tarry in my sight.
Asemaye uongo hataweza kuikaa mbele ya macho yake.
Amen.
Amen.
You may serve the gods that our fathers served on the other side of the flood,
Unaweza kutumikia miungu ambayo ilitumikiwa na baba zetu katika upande wa pili.
Jeremiah said.
Yeremia alisema,
Amen. But he said, as for me and my house, we're going to serve the Lord.
Yeremia akasema yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana.
If that's what you want to do, you go ahead, but we're going to serve for me and my house.
Akasema yeye, kama mtaka kufanya hivyo endeleeni.
What's under my roof?
Mimi na nyumba yangu, kilicho kwa chini ya dari langu la nyumba, tutamtumikia Bwana.
We're going to serve the Lord. So let me review what happened when it come down to the three angels that came and visit Abraham.
Hebu tuone kilichotokea wale malaika watatu waliomtembelea Abrahamu.
Abraham saw them walking across the plain, and he knew it was the Lord.
Akawaona wakija, alijua ni Bwana.
And he prepared a meal for him and the angels.
Akatayarisha chakula kwa ajili ya Bwana na malaika wale.
And they sat down and they ate.
Wakakaa wakala.
And the Lord has spoke to Abraham concerning, hallelujah, Sarah conceiving a son, and his name shall be Isaac.
Na Bwana akawa ameshasema na Abraham kuhusu Sara kubeba ujauzito na mtoto ataitwa Isaka.
And she laughed.
Sasa Sara alicheka.
I'm an old woman. I'm going to give birth to.
Mimi nimezeeka namna hii nitazaa vipi?
And the Lord asked her, said, why did you laugh?
Bwana akamuuliza Sara, kwa nini umecheka?
She said, Lord, I didn't laugh. He said, I heard you.
Akasema sikucheka, nimekusikia.
Yes, you did. You're going to have that child.
Utazaa huyo mtoto.
Hallelujah.
Haleluya.
But then we get into the scripture where God wants to reveal something to Abraham concerning Sodom and Gomorrah. He was wondering whether he should tell him or not, but then God decided to tell him. I want you to read, hallelujah. I'm going to read first. And it's Genesis, I'm sorry, go ahead, continue.
Tunaenda kwenye maandiko ambapo Bwana
Continue.
I didn't want to forget.
Continue.
Yaani samahani, ni sikutaka kusahau. Unajua saa nyingine anaongea maneno mengi, sitaki kumkosea Mungu kuchelewa kutafsiri. Kabla ya hili neno, Bwana aliona ashare na Abraham kuhusu Sodoma na Gomora. Hakuwa na uhakika kwanza ama aseme, akaona ashare naye kuhusu Sodoma na Gomora.
Amen. Thank you. Genesis 18 and 17. It says, and the Lord said, shall I hide from Abraham that thing which I do? Read that, please.
Bwana akanena, mstari wa Mwanzo 18:17. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Seeing that Abraham shall surely become a great and mighty nation, and all the nations of the earth shall be blessed in him.
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
For I know him, that he will command his children and his household after him, and they shall keep the way of the Lord to do justice and judgment, that the Lord may bring upon Abraham that which he has spoken of him. Amen. Hallelujah.
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana Naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake.
Read that, please. Hey, hallelujah. The Lord said, for I know him. Amen.
Mungu alisema anamjua Ibrahimu.
Do you know Jesus?
Je, wewe unamjua Yesu?
Do Jesus know you?
Je, Yesu anakutambua?
Oh, hallelujah.
Haleluya.
And not only know you, but he knows that you will teach your children
Sio tu kujua. Je, anajua kwamba utafundisha watoto wako na nyumba yako yote
and your household to keep his way, to keep his word,
kutunza neno lake, kushika njia zake
and to be faithful and true,
na kuwa mwaminifu na mkweli,
to be just, to be fair, hallelujah, hallelujah, and make good judgment.
kuwa mwenye haki na kufanya maamuzi mema.
Amen. That the Lord will continue to bless him and his house.
Mungu aendelee kumbariki na nyumba yake.
Amen.
Amen.
Hallelujah. That will bless him and his house.
Haleluya.
Hallelujah. And that when he will fulfill that which he had already, that he had not said in reference to him being, correction, so that he had said to him in reference to being the father of many nations.
Kwamba alimwambia kuhusiana na kuwa baba wa mataifa
And as many as the stars in the sky
kama nyota za angani
and the sand on the seashore,
na mchanga wa baharini ufukweni,
that will be the children that you will be the father of.
ndio alimwambia ndio atakuwa baba wa watoto wengi kiasi, wengi wasiohesabika.
Innumerable. Hallelujah.
Haleluya.
And we are the children of Abraham by faith.
Sisi ni watoto wa Ibrahimu kwa imani.
Because God, hallelujah, his faith in God, God received it as righteousness.
Imani yake kwa Mungu, aliona Mungu kwamba ni haki, alimhesabia haki.
Hallelujah. For the man of God. But God said, I know him.
Mungu alisema anamjua.
Hallelujah. Do you know Jesus?
Unamjua Yesu
Hallelujah. Do you know Jesus Christ, God's Son?
mwana wa Mungu, Yesu Kristo, unamjua?
Hallelujah. Your answer should be there. Yes, I know him.
Jibu lako linapaswa liwe ndio, namjua.
I know Jesus Christ, God's Son.
Namjua mwana wa Mungu Yesu.
Hallelujah. Thou art the Christ, the Son of a living God.
Haleluya. Yaani yeye ni Kristo mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus, you are Lord.
Yesu, wewe ni Bwana.
Hallelujah. Oh, do you know him?
Je, unamjua?
Hallelujah. And the power of his resurrection.
Na nguvu yake ya ukombozi, ya ufufuo.
It's important that you know Jesus.
Ni muhimu ukimjua Yesu.
So I said, well, my personal Savior. Well, how personal is he to you?
Yaani unasema mwokozi wangu wa mimi binafsi anakuwaje? Ni wa karibu, wa binafsi kiasi gani?
Is he so personal that you just know him on a Sunday when you go to church?
Je, ni wa binafsi mwokozi wako wa Jumapili tu unapoenda kanisani, au ukijisikia kwenda kanisani, au ukijisikia kusoma neno la Mungu?
Or when you feel like going to church? Or when you feel like reading the Word of God? Huh? Do you really know him?
Unamjua kweli?
Amen.
Amen.
Not by my power, not by my might, but by my Spirit, says the Lord.
Sio kwa nguvu wala uwezo, mamlaka, bali kwa Roho wangu, asema Bwana.
Hallelujah. Do you have the Spirit of Christ
Unamjua Roho wa Kristo
that you can surely say, I know him?
kwamba ukasema ninamjua.
Somebody said, well, where is he? He's in me.
Yuko wapi? Yuko ndani yangu.
Hallelujah. The Holy Ghost is a he.
Haleluya. Roho Mtakatifu ni hii ambayo ni nafsi ya kiume.
Hallelujah. You might be a sister in Christ, but he's in me.
Inawezekana kuwa ni dada katika Kristo, lakini yuko ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. Verse 20, please read that.
Mstari wa 20 unasema, Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sorry. I was about to start 21. Go ahead.
Read 21. Read, go ahead.
21. Nitasoma katika jina la Bwana. Basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sio nitajua.
Read 20, 22.
22. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana.
Genesis 18th chapter, verse 20. And the Lord said, because the cry of Sodom and Gomorrah is great, and because their sin is very grievous. The cry that's there and the things that are going on in those cities,
Mambo maovu yalikuwa yanaendelea miji ile,
and the sin being very grievous, it grieved God's heart.
na dhambi ilikuwa inamhuzunisha Mungu sana moyo wake, ilimuumiza sana Mungu moyo wake.
It hurt God. Amen. For this to be going on in his sight for something that he created in his image.
Kwa yeye mambo ambayo yanaendelea kwa viumbe ambavyo aliviumba kwa mfano wake.
I will go down now and see whether they have done altogether according to the cry of it which come unto me. And if not, I will know. Hallelujah. And the men turned their faces from thence and went toward Sodom. But Abraham stood yet before the Lord. Read 23 and 24, please.
23 na 24. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji. Utaharibu wala hautauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo?
And Abraham drew near and said, Wilt thou destroy the righteous with the wicked? Peradventure there be 50 righteous within the city. Wilt thou destroy and not spare the place of the 50 righteous that are therein? 25. Read that, please.
25, tutasoma katika jina la Bwana. Hasha, usifanye hivyo, ukamue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki?
Verse 25. That bear far, he said, be that far from thee to do after this manner, to slay the righteous with the wicked. This is Abraham talking to the Lord.
Huyu ni Ibrahimu anaongea na Bwana.
And that the righteous should be as the wicked, that be far from thee. Shall not the judge of all the earth do right? And read 26, please.
26. Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao.
And the Lord said, if I find in Sodom 50 righteous within the city, then I will spare all the place for their sake. The Lord is saying if he finds 50 righteous. See, there's the Lord that says in Isaiah 1, come let us reason together.
Ni Bwana alisema katika kitabu cha Isaya 1, hebu njoo na tusemezane.
Amen. And the man of God reasoned with him, you the judge of all the earth.
Mtumishi wa Mungu hapa anasema na Bwana, wewe ndio hakimu wa wote walioko duniani.
He pleaded for the righteous that are in that city,
Alikuwa anamsihi Bwana kwa ajili ya wenye haki katika mji ule, kwamba Bwana awarehemu.
that God would have mercy. And God took it a step further in honoring his servant's word.
Mungu akachukua hatua kumheshimu neno mtumishi wake Ibrahimu, wakiwa 50, nitaacha mji huo, sitauharibu.
If it be 50 there, I will spare them. And as you continue to read, hallelujah, it's the Lord, Abraham asked him, if it be 40, if it be 30, if it be 20.
Ukiendelea kusoma akasema 40, 30, 20.
And the Lord said, I will spare.
Bwana akasema nitabakiza.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
And then, hallelujah, Abraham, hallelujah, if you, in verse, thank you, Jesus, 32, and he said, oh, let not the Lord be angry,
Bwana akasema asiwe na hasira,
and I will speak yet but this once.
nami nitasema mara hii tu,
Prevently, he said, peradventure, 10 shall be found there. And he said, I will not destroy if for 10's sake.
huenda wakaonekana huko 10. Akasema sitaharibu kwa ajili ya hao 10.
33. And the Lord went his way as soon as he had left commune with Abraham, and Abraham returned unto his place. Oh, thank you, Jesus.
Asante. Mstari wa 33. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake. Ibrahimu naye akarudi mahali pake.
He went from 50.
Alianzia 50.
Said, Lord, if it be just for 50.
Akaanzia 50, akasema wakiwepo 50.
And he went all the way down to 10.
Akaenda mpaka watu 10.
And the Lord said, if it be 10, I'm going to spare the city.
Bwana akasema wakiwepo 10
And this is what happened when the angels of God visit Lot.
nitauacha huo mji, sitauchoma. Ona kilichotokea walipoenda kwa Lutu huko Sodoma na Gomora.
Turn your Bibles to Genesis, hallelujah, the 19th chapter, verse 1.
Hebu tuende kitabu hicho cha Mwanzo 19, tuanzie mstari wa kwanza.
The angels that visit Lot and evil men of Sodom and Lot and his family. You concern those three things. Hallelujah. And read verse 1 and 2, please.
Nitasoma mstari wa kwanza na wa pili katika jina la Bwana. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni, na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha.
Amen. In Genesis 19 chapter, verse 1 and 2, hallelujah, the angels had went to Sodom. They was out in the street. They was going to, hallelujah, prepare to stay out all night. But the man of God Lot had greeted them, and he put his face to the ground, hallelujah, knowing that they were of the law of the Lord, they were holy. And he persuaded them to come into the house and to wash their feet and to give them something to eat, and they did eat. Amen. And so I want you to read 3 and verse 3.
Mstari wa 3 tutasoma katika jina la Bwana. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala.
Okay, read verse 4, please, only.
4. Hata kabla hawajalala, watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote.
Verse 4. But before they laid down, hallelujah, the men of the city, even the men of Sodom, compassed the house round, both old and young, all the people from every quarter, the men that came from the city to Lot's house.
Watu walikuja kutoka kwenye nyumba ya Lutu,
We're going to find out what they come to the house for.
wakajua tutaona wanakuja kufuata nini.
Read 5 only.
5. Wakamwita Lutu wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua.
Hallelujah. Read 6 and 7.
6 na 7. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema basi, just 6 7.
7, please, too.
Akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi.
Hallelujah. Genesis 19, 5 through 7. And they called unto Lot and said unto him, Where are the men which came into thee this night? Bring them out unto us, that we may know them. Oh, mercy, Jesus. Men being with men, working that which is unseemly,
Hapa ndicho lile andiko, wanaume wakaacha matumizi yao ya asili, wakutendeana isivyofaa, isivyostahili,
leaving the natural use of the woman and working that which is unseemly, homosexuality.
kuacha matumizi ya asili ya mwanamke, kutendeana isivyopaswa.
Bring these men out. We've seen them go into your house.
Wanamwambia watoe nje ili tuwajue.
Bring them out that we may know them.
Haleluya.
And what did Lot say?
Lutu alisemaje?
Hallelujah. And Lot went out at the door unto them and shut the door after him and said, I pray you, brethren, do not so wickedly. Don't do this wicked thing.
Akawaambia wasitende vibaya hivyo,
Don't bring this up. Don't attack our home with this.
wasishambulie nyumba yake na hilo.
Read verse 8 on.
Mstari wa 8, tazama ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatendee neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
This is what Lot had as a solution for the problem.
Amen.
He said, Behold now, I have two daughters which have not known man. Let me, I pray you, bring them out unto you, and do ye to them as is good in your eyes. Only unto these men do nothing. For therefore came they under the shadow of my roof. He was willing to give his daughters over to them
Alikuwa tayari kuwapa mabinti zake ambao walikuwa ni mabikira
that were virgins, than for them to touch the men of God, the angels of God that he regarded as holy,
kuliko wao kugusa watumishi wa Mungu, malaika wa Mungu ambao aliwajua ni watakatifu.
and know that it will bring much hurt to their want and desire.
Alijua kwamba italeta uharibifu wa hali ya juu.
Making peace with his daughters to do whatever you want, hey, but leave these men alone.
Akawa yuko tayari kuleta amani na wale watu wa mji ule kutumia binti zake.
Let's continue. We're going to finish this part. 19, please. Read 9 and 10.
9 na 10 nitasoma katika jina la Bwana. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, na naye kumbe anataka kuhukumu. Basi anataka kuhukumu? Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana mtu huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. That is 9, 10.
Yes.
10. Lakini wale watu wakanyoosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango.
And this is what the men of Sodom said. Stand back. And they said again, this one fellow. So he came in to sojourning. He come to us in our city, and he needs to be a judge. He going to judge us, and you visiting? This is our city. That's what they're saying. Now they say, now will we deal worse with thee, with you, than with them.
Amen.
They not only wanted to abuse the men in his house, the angels in his house, but they threatened him to do worse with him.
Hawakutaka tu kuwatishia wale malaika, watu watakatifu waliokuja kwenye nyumba yake, wakaanza kumtishia uhai wake pia yeye, wamdhuru yeye, wamtendee maovu yeye.
This is the wickedness that was before the Lord. This is the wickedness that God was mad with.
Huo ndio uovu uliokuwa mbele za Bwana, ndio uliomkasirisha Mungu,
To destroy Sodom and Gomorrah.
kuharibu Sodoma na Gomora.
Amen.
Amen.
We're going to do worse with you than we were going to do with them.
Yaani tutawatendea ubaya maovu zaidi kuliko wale wengine.
And they pressed sore upon the man, even Lot, and came near to break the door. Read 10 and 11, please.
10 na 11. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango.
But the men put forth their hand and pulled Lot into the house to them and shut the door. And they smote the, hallelujah, and they smote the men that were at the door, hallelujah, of the house with blindness. The angels blinded them, both small and great, so that they were worried. They worried themselves to find the door. They were feeling they couldn't see anything.
Walikuwa wanapapasa papasa waone mlango.
The angels blinded them.
Maroho yameshayajaa, maroho ya pepo hilo.
And I want you to interpret what I'm getting ready to say, because I'm going to expound on the other verses.
Jesus, la uharibifu. Yes.
Hallelujah. And verse 12, and the Lord, hallelujah, the angels of the Lord told him, get your son-in-law, get your daughters, and leave this place. We're going to burn. It's going to burn down. It is going down. And don't look back.
That's 12.
Amen. No, I don't want you to read it. I want you to interpret what I'm saying.
Basi wakamwambia, basi chukua watu wa nyumba yako na wakwe zako, hapa panaenda kuchoma moto, tutoke, tuondoke.
Amen.
Na anaelezea kwa kifupi, nielezea kwa kifupi.
He told him, get your So Lot went and talked to his son-in-law,
Lutu akaenda kuwaongea na wakwe zake,
but he did not convince them to leave.
lakini hawakukubali kuondoka.
You know, they didn't want to hear what he had to say.
Hawakutaka kusikia alichotaka kusema, alichokuwa anasema.
So it was him, his wife, and his daughters. They fled, hallelujah, to a nearby city to escape the wrath that was on Sodom and Gomorrah.
Kwa hiyo yeye, mke wake na mabinti zake wawili wakatoroka, wakatoka kwenda mji wa jirani ili kuepuka ile ghadhabu ya Mungu juu ya mji ule.
Read verse 15, please.
Mstari wa 15. Hallelujah. Thank you, Jesus.
And when the morning rose, then the angels have hastened Lot, saying, Arise, take thy wife and thy daughters, hallelujah, which are here, hallelujah, lest thou be consumed in the iniquity of the city. Amen.
Hallelujah.
Read that.
Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu.
Read verse 24 and 25, please.
24 na 25 inasema, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto kutoka mbinguni kwa Bwana, akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile.
In verse 24, the Lord rained fire from heaven, hallelujah, fire and brimstone on Sodom and Gomorrah, hallelujah. And verse 26, hallelujah, and overthrew those cities and the plain and the inhabitants of it, hallelujah, and utterly destroyed them. Read 26, please. 1926.
26
26 and 27.
26 na 27. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana.
But his wife looked back from behind him, and she became a pillar of salt. And Abraham, hallelujah, got up early in the morning to, hallelujah, in this place. Let me read it again. Verse 26, 1926. But his wife looked back, Lot's wife, because the angels instructed him not to look back.
Malaika waliwaelekeza, msigeuke nyuma, msiangalie nyuma.
And she looked back, and she became a pillar of salt.
Akageuka nyuma huyo mke, akageuka kuwa mnara wa chumvi.
And the Bible says she is there this day. As that same pillar of salt that she turned to is there.
Biblia inasema mpaka leo yuko huko. Mnara huo wa chumvi uko huko mpaka leo.
Amen. And Abraham got up early in the morning to, hallelujah, to the place where he stood before the Lord. And he looked towards Sodom and Gomorrah and towards all the land of the plain. And behold, and lo, the smoke of the country went up as the smoke of a furnace.
Naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde, akaona, na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru.
Hallelujah. And it came to pass when God destroyed the cities of the plain that God remembered Abraham and sent Lot out of the midst of the overthrow when he overthrew the cities, hallelujah, in the which Lot dwelled. Amen. Read that, please.
Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu.
Amen. The point of reading this is that our sins can be so great that the judgment of God can come swift.
Sababu ya kusoma hili ni kwamba dhambi zetu zinaweza zikawa ni ovu na zimekubuhu na zimekomaa, zimemuudhi Bwana kiasi kwamba hukumu ya Mungu ikawa ni ya haraka,
That where, hallelujah, you not only die a natural death, but a spiritual death of eternal damnation.
ambapo sio kwamba unakufa tu kimwili, unakufa pia kiroho katika moto wa milele.
This concludes part 3 of our lesson.
Hapa ni mwisho wa sehemu ya tatu ya somo letu.
Amen. All liars Go to hell.
Waongo wote waenda jehanamu.
Amen.
Amen.